Kuregesha hadi kaunti ya Busia kwamba askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Bungoma Mark Kadima akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa moja Katoliki kaunti ya Busia amepongeza Wakenya kwa kuendelea kuwa watulivu licha ya kutokea madai ya uchaguzi mkuu ama matokeo ya urais kukumbwa na tope. Akizungumza na wakazi wa kaunti ya Busia amesema ni jambo la busara kuona Wakenya wakiwa watulivu na kuzingatia utulivu hadi pale utaratibu mwafaka utakapoafikiwa. Ni taarifa ya Robert Malala.
Ni juma moja sasa baada ya matokeo ya kura ya urais kutangazwa hapa nchini na kiongozi wa Kenya Kwanza Dr. William Ruto kutangazwa mshindi. Hata hivyo, hali ya utulivu ambayo inashuhudiwa imepongezwa na baadhi ya viongozi wa kidini na kisiasa kwa kile wanakitaja kama ishara kuwa Wakenya wameanza kukomaa kifikira. Akiongea katika eneo bunge la Matayos wakati wa kufungua kanisa la Katoliki parokia Bulanda, askofu wa kanisa la Katoliki dayosisi ya Bungoma Mark Kadima ameelezea kuridhishwa na utulivu unaoshuhudiwa kote nchini licha ya kufanyika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, huku akisema kuwa Kenya amedhihirisha ukomavu wa hali ya juu.
Number one is that Kenyans are mature politically, that we are able to express our opinions, that we have the freedom to vote, the freedom to campaign, the peaceful atmosphere to decide, and also the court system as a last resort, which is independent to decide finally based on proofs of whatever happens. Voting happened on the 9th, about 10 days ago. And when you look at it, it's the Kenyan resilience. They go back to work. It's business as usual.
Aidha, Askofu Kadima amesifia heshima na umaarufu wa taifa la Kenya katika ulingo wa kimataifa kutokana na mpangilio bora wa kidemokrasia ambao unaigwa na mataifa mengi ya ulimwengu, huku akitoa changamoto kwa mahakama kudumisha heshima hiyo iwapo malalamishi dhidi ya matokeo ya kura ya urais yatawasilishwa.
People like Kenya for many things, and what I've told you can only enhance our image further. You know, that people are happy that for a long time we have been a stable political country, and now we are becoming a reliable democracy. No, not everything is perfect, but we are moving there.
Usemi huo umeungwa mkono na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Magharibi Philip Masinde, ambaye amewapongeza Wakenya kutokana na utulivu wao, huku akiwarai kurejelea shughuli zao za ujenzi wa taifa.
Kile kitu nataka kuomba, elections zimekuisha. Wanasiasa wangali wanapika, wanataka njia zingine. Sisi kama wananchi tumepiga kura, tumemaliza. Tuendelee na kazi yetu tulifanya. Nataka kuwashukuru ya kwamba kura ilikuwa ya amani sana. Tuombe tukae na amani na tuombe Mungu aendelee kutupatia amani na umoja kwa nchi yetu, ya kwamba sisi tunahitaji amani na umoja, hatuhitaji amani, umoja na development.
Wawili hao wametoa changamoto kwa mahakama nchini kuhakikisha kwa manung'uniko yanayoshuhudiwa kutokana na matokeo ya kura ya urais yanatatuliwa kwa njia inayofaa kwa manufaa kuendeleza utulivu nchini.
There are controversies and disagreements, and people are unsure of what happened. They can go to court and air their views openly, bring their proofs, and the decisions are made.
Hatuhitaji bickering around. Wakae wapeleke mambo yao polepole, lakini wasiturudishe kwa ile mambo ya hafla hafla ya kuumizana vile ilikuwa mbeleni.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nami nasema asante sana mwanahabari wetu Robert Malala.